Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amesambaratisha maendeleo ya Ukambani? Nani anadharau Kalonzo Musyoka kiongozi wetu? Kasongo aende asiende? Muko tayari? Sasa amekuwa too much. Ameunda kikosi ya goons, amepatia Murkomen. Wanapanga na PS anaitwa Nixon Korir. Wanapanga na wasaliti wa jamii. Ile mashamba yote kubwa kubwa huko Kiambu wanaitafuta usiku. Huyu Kasongo na Murkomen na Nixon Korir na Oscar Sudi wanaweka magoon, wanavamia mashamba ya Wakikuyu. Wanataka kunyakua hiyo mashamba kwa sababu Kasongo ameuza kila kitu. Kenya imekwisha, imebaki sasa kuvamia mashamba.
Sasa juzi ameenda kule Italy, amepitia pale Dubai. Si unajua hapo ndio anaenda kufanya madili ya kuongezea bei ya mafuta. Akipitia kule akitoka, mtasikia tena hata bei ya stima inapanda. Kwa sababu William Ruto hakuna kitu kingine ameshika katika kazi yake ya urais. Ni kuiba, kupora, kunyanyasa mwananchi ule wa chini. Ile hadithi yake ilikuwa ati mtu ya ati kutoka chini kwenda juu, yeye imekuwa ni yeye mwenyewe alikuwa na kule chini ndiye amejiinua peke yake. Na ndio sababu tunasema, tunawauliza Wakenya kokote, lazima William Ruto tumpeleke nyumbani, apende asipende. Na tukiona kama vile tumeona wiki mbili, kimtu kingine kikubwa kinatoka hapa Zimbabwe kinaitwa Wicknell Chivayo. Kimwizi sugu, hata kule kwao nyumbani Zimbabwe kilikamatwa kikawekwa ndani. Lakini akija Kenya hata anapitishwa njia za kando, anapelekwa kwa Ikulu. Ile ingine tumesoma, huyo huyo mwizi sugu Chivayo amepewa kandarasi ya $2.5 billion. Hiyo ni karibu ile pesa inapewa kaunti zote za Kenya, mtu mmoja, na anapatiwa kupitia William Ruto. Alafu waziri wake huyu anaitwa Opiyo Wandayi, utarudi siku nyingine akiulizwa hii ilipita namna gani, utasikia akisema sijui, I was not aware. Na ati alipelekwa kule akiwa expert. Ndio tunasema expert or no expert, wewe kwa sababu mko pamoja na Kasongo ambaye ndiye William Ruto, lazima atengeneze njia. Bwana abetetiwo.
Hii mawe nasikia ukizunguka mara saba unageuka. Nataka mtafute mawe ingine hapa Wakamba. Kasongo akuje asuzunguke mara saba, awache uongo, awache wizi. Mtatafuta jiwe Wakamba, mtatafuta. Hii Kasongo ametusumbua. Pahali imefika sasa ni Wakamba mtafute mawe, asunguke mara saba, awache uongo, awache wizi na awache kuua watoto, si ndio? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amesambaratisha maendeleo ya Ukambani? Nani anadharau Kalonzo Musyoka kiongozi wetu? Kasongo aende asiende? Muko tayari?